2020 timu ya Makomando iko tayari kwa ajili ya kupambana na ule mziki wao ambao wanaofanya, na mimi niko nao tayari kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na mziki wao. Niko na Muki lakini pia niko na Freddy, wote ni Makomando. Mzee baba, tuko vizuri.
Yeah, kabisa.
Hichi kitambaa uogopi wakubwa.
Ah, mimi ni komando, hata wao wakiniona wanajua kabisa kwamba kakivaa komando. Yeah.
Muki, inakuwaje?
Ai bwana, kama kawaida, kama kawa.
2020 imeanza.
Yeah, tuna imeanza kwa shida. Kuna balaa zito.
Mmepata shavu leo, mna perform kwenye hii shughuli.
Tulihitajika watu kama sisi, walihitajika watu kama sisi.
Okay.
Yes.
Safi, ni kitu kizuri na ni kitu nzuri zaidi. Lakini mmejipangaje nyinyi kuhakikisha kwamba mziki wenu mwaka huu unafanya vizuri zaidi?
Tunashukuru kwanza tuna management mpya. Ipo, tumepata management na nahisi hichi kilio kilikuwa cha mashabiki zetu. Na kutuona hapa paka kwenye show kubwa kama hii, ujue sio kitu cha kawaida.
Kweli.
Sio kitu cha mchezo mchezo mzee. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri management yetu yani yeye ndo inajua, management yetu inajua kwamba vitu gani ambavyo wametupangia sisi kutufanyia mwaka huu 2020.
Okay.
Kiupande wetu sisi nadhani wanatujua na watu wanatujua kwamba kwenye mangoma, kwenye mastyle, ma performance hatuharibugi.
Sawa.
Umeelewa? Yes.
Okay, Freddy, uaminifu upo sasa hivi kwa sababu kama show la kwanza ili hapa ina maana kumpunga ule hakuna bana, hichi changu bana, mimi ndo natengeneza hela.
Yeah, hata mara ya kwanza kwenye ile michongo iliyotokea, sio kwamba yeye ndo mwenye shida, hapana, kuna mtu ambaye alikuwa ameleta shida ndani yetu, umeelewa eh? Though mimi namwamini sana mwanangu, namwamini sana.
Okay.
Hicho kitu ambacho siwezi kukielezea sana, lakini namwamini sana mwanangu. Yeah.
Sawa, mtonyo wenu wa mwaka huu mkiupata kupitia mziki, nyinyi mtauwekeza kwenye nini?
Tutawekeza kwanza kwenye biashara yetu hii ya mziki na pia tutaangalia fursa zingine, manake kuna fursa nyingi sana Tanzania za kufanya.
Okay.
Yeah.
Mwaka jana mjapata shavu sana kwenye matamasha makubwa kama Fiesta na nini na matamasha mengine. Mlijutia?
Of course tulijutia, lakini pia ilikuwa ni sehemu nzuri au ni njia nzuri kwa wasanii wengine ambao wanafanya vizuri nao pia kuonekana, ili tukikutana hii 2020 tuonyeshane kweli sasa kabisa. Yaani isionekane kwamba da yule apiti kwa sababu ya watu fulani, no. Mungu unajua naye ana mipango yake kukaa kimya ili watu wengine waje, lakini watu wote waliotoka kwenye mwaka 2019 sio hawafanyi mziki kama wetu, wanafanya mziki mwingine, na sisi tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anafanya mziki kama wetu, tuone ushindani utafika wapi.
Okay.
Ya kwenye kitu chochote bila ushindani hamwezi kufika popote.
Safi. Nyinyi mnafanya mziki na kucheza pia, ni wataalamu. Ukimzungumzia Ned Music, ukimzungumzia Rich Mavoko na wakali wengine, na nyinyi wako hivyo hivyo, ni watamu wa kuimba lakini pia kwenye kucheza pia na watamu. Mliwahi kuwaza wana kufanya nao kitu chochote?
Kwanza si yani inatokeaga tu kwa sababu sisi ni wanamuziki wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama inatokeaga kweli kuwaza bana, da mtu kama Nedi au mtu kama Mavoko kufanya nao kazi, tuta match, yani tutafanya kitu kimoja kikubwa sana. Ila muda tu nafikiri haujafika. Ila na imani siku muda ukifika tutafanya nao kazi, na naamini wao wenyewe pia wakisikia bwana kama tumewacheki bwana tufanyeni jambo, nafikiri watafurahi sana.
Okay.
Yes.
2019 challenge ilikuwa wapi kubwa zaidi?
Challenge ilikuwepo lakini sio ya kuizungumzia sana kwa sababu nyingi sana zilizotokea ni ndani ya sisi wenyewe ambavyo sio nzuri za
Na challenge nyingine kwamba mwaka 2019 kama Makomando tulirelease wimbo moja tuna mwishoni mwa mwaka. Ya ndo tulirelease wimbo moja na sio kawaida kwa kundi kama Makomando kurelease wimbo mmoja ndani ya mwaka mmoja, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa changamoto, na changamoto ilikuwa ni sisi kuwa mbali. Yeah.
Okay.
Yeah.
So mnawaahidi nini watu wenu 2020 ndio hii?
Kwa sasa hivi I wish tuongee mengi, lakini ningependa manager yetu aje hapa aongee. Najua ana vingi sana vya kuviongea. Sisi mashabiki zetu wanatujua na wanajua kazi yetu, lakini pia ni vizuri pia kujua mipango ya manager na management yetu nzima.
Okay, meneja ndio yupi sasa? Bwana meneja kwema.
Niambie. Ah, shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Freshi.
Wewe ndo watu unawasimamia hao. Ndo mtu unayewasimamia watu.
Asio yani mimi ni mmoja wa watu wanaowasimamia, lakini wao wanasimamiwa na kampuni inaitwa The Works. Kwa hiyo sasa hivi kuna mambo mengi sisi hatupendi kuzungumza. Nafikiri Watakachokiona then ndo inaweza ikajieleza vizuri zaidi. Kwa sababu tunaogopa tunaweza tukazungumza mambo mengi alafu mambo yakawa siri zingine zikatoka.
Okay, nyie mmetia mpunga kwa makomando ama ndo mnataka mfanye nao kazi kwa yani mnafanya nao kazi kwa style hivi, kwa sababu siku hizi management zinafanya kwa utofauti.
Kweli kabisa. Labda niseme katika msanii kuweza kutoka na kufahamika, sio hela tu inayohitajika. Kunahitajika strategy, kunahitajika mipango, connection na hela, na pia mental, kiakili, kuwajenga wasanii kiakili ili waweze kuelewa kwamba wao ni wafanyabiashara, na ili wao waweze kutoka lazima waweze kujibrand na waweze kuwa kama wafanyabiashara na waweze kutoka. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo mengi, na The Works ilichofanya ni kwamba imejaribu kuwatengea watu tofauti tofauti ambao wataweza kuzungumza nao na kuwaelekeza nini wafanye, nini wajaribu na vitu tofauti tofauti. Na kama ninavyozungumza sasa hivi, wao wamepewa studio ya kwao wenyewe ambao wanaingia muda wowote wanaotaka kuweza kufanya kazi zao, na nafikiri kadri tunavyoendelea wao pia watakuwa na, yani watakuwa ni franchise ambayo inaweza kuiga.
Safi. Bana, mmepewa studio.
Yeah, kabisa.
Kwa njaa 2020 bye bye.
Bye bye kabisa, kwa sababu sisi kiu yetu ni kupata tu sehemu ambayo tunaweza tukahifadhi hisia zetu na mziki wetu pia. Yeah.
Freddy, njaa kuna 2020.
Njaa bwana hamna bwana. Kwa hiyo jamani, picha linaanza. Tupo kwenye show ipi? Unajua si mchezo, Afrika nzima unajua umeona eh?
Ebane, huu mwaka umeanza vizuri. Unajua huu wimbo tulio perform hapa ndo leo mara ya kwanza, ni watu waliokuja kwenye show ya DSTV ndo wa kwanza kuusikia. Yaani
Hebu wape watu wa AYO TV kidogo kionjo.
ni nicheki baadaye.
Sogea huku mwanangu.
Nicheki boda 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 twende se.
Nicheki baadaye. Nicheki baadaye.
Tuko busy bana, tuko busy na.
Niko na baby nimetulia.
Yes sir.
We acha fujo nimetulia.
Say.
Nicheki baadaye, tuyajenge baadaye, usitake kunijua kiundani.
Bana, ni cheki baadaye kupitia YouTube channel ya Millard Ayo, lakini wacheki baadaye washikaji wangu kupitia Instagram account zao pamoja na Instagram ya Millard Ayo. Mimi naitwa Mr. Dambwi Dambwi Video Vidox. Big shout out sana kwako.
Tucheki baadaye.
Tucheki.